Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora josogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami nipata wako Biologist Andrew mpaka mwisho updates kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kufunguka kumchana makavu bwana mkubwa Diamondplatnumz juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba well hao bana watafunga ndoa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani baada ya kuisha, kwa maana kwamba ni baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwa na maana ya kwamba ni siku ya Idi. Yes bana, kauli hii bana alizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz mwenyewe kwa kinywa chake. Hii ni baada ya interview ambayo amefanyiwa siku ya jana juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba aliahidi kuwa atatangaza tarehe rasmi ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, na watu kumwambia kwamba huenda ikawa labda ni mwezi wa 10 ambao alizungumza na kusema kwamba mwezi wa 10 bana ni mbali sana. Kwa hiyo mwezi ambao atakayefunga ndoa na mwanadada Zuchu ni mwezi huu wa tatu mwishoni, kwa maana kwamba baada ya mwezi mtukufu Ramadhani kuisha, kwa maana kwamba siku ya Idi ambayo inaingia bana huenda ikawa labda ndo siku ambayo wawili hawa watafunga ndoa. Hii ni baada ya kinywa chenye cha bwana mkubwa Diamondplatnumz kunena maneno hayo kusema kwamba tarehe rasmi ambayo atakayefunga ndoa na mwanadada Zuchu ni baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa baada ya kuzungumza maneno hayo bana, kumeibuka maneno mengi sana, baadhi ya watu ambao wamezungumza pamoja na mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba huyu Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza hizi rumors, lengo na nia kumpoteza bwana mkubwa Alikiba katika swala zima la hii media yake, ambayo naye pia ameahidi kusema kwamba tarehe ambayo atawasha matangazo ya FM ya bwana mkubwa Alikiba anajulikana kwa jina la Clown FM pamoja na television ya bwana mkubwa Alikiba anajulikana kwa jina la Clown TV, kwamba kusema ni channel ipi ambayo itakayokuwa inaoneshwa kwenye visimbuzi vyote vya Azam TV pamoja na DSTV, StarTimes pamoja na Zuku, kusema ni channel gani au channel namba ngapi ambayo itakazokuwa zinaonyeshwa pamoja na kutaja frequency ambazo zitakazokuwa sasa zinasikia kwenye hii Clown FM pamoja na Clown TV ya bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo bwana mkubwa Diamond bana, baada ya kuona Alikiba kusema kwamba atazindua redio yake, kwa maana kwamba kuwasha matangazo siku hiyo baada ya mwezi mtukufu Ramadhani kuisha, naye pia akawa ametangaza kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu bana baada ya mwezi huu mtukufu Ramadhani, kwa maana kwamba siku ya Idi bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kimeonyesha kwamba kama vile Diamondplatnumz anaanza kumchimba ndugu yetu Alikiba, lengo la nia ili kuweza kumpoteza bana, especially kwenye hizi media zake, kwa maana kwamba Diamond kiukweli ameweza sana kuteka mitandao ya kijamii, na ukweli kusema kwamba Diamond ndio msanii ambaye anaongoza hapa nchini Tanzania kuweza kushika hizi platform zote ikiwemo YouTube, Facebook, Instagram pamoja na sehemu zingine, platform zote bana. Kiukweli hapa nchini Tanzania Diamond ameziteka sana, na hizi platform bana zimebeba mashabiki wengi. Kwa hiyo Diamondplatnumz ameweza kucheza na akili za mashabiki, na ndio maana anaamua kumvulagiza sana ndugu yetu Alikiba. Na tuliona siku ya juzi bwana mkubwa Diamond alirudisha urafiki na ndugu yetu Harmonize, kwa maana kwamba lengo na nia watu wa take attention kwa upande wake, na Harmonize katika zima la kufuatilia kuwa wao wamerudiana kuliko kufuatilia hii media ambayo alizindua bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo haya yote bana amezungumza baadhi ya mashabiki pamoja na mwanadada Mange Kimambi kuonesha kwamba Diamond hata hiki ambacho amekizungumza kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu baada ya mwezi mtukufu Ramadhani. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba kutangaza hivyo, na mwanadada Mange Kimambi kumsihi bwana mkubwa Alikiba endapo kama atafunga ndoa Diamondplatnumz, basi yeye asogeze mbele ile tarehe ambayo atafanya uzinduzi wa kuwasha matangazo yake ya radio pamoja na television ambayo zinajulikana kwa jina la Clown FM pamoja na Clown TV bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kusema tarehe rasmi ambayo atakayefunga ndoa na mwanadada Zuchu. Sasa baada ya yote bana, mashabiki pamoja na mwanadada Mange Kimambi kufunguka baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuweka wazi tarehe rasmi ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, tunaona mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu kwa visiwani Zanzibar, na yeye pia kusita kuzungumza na kutia neno juu hiki ambacho kinaendelea baina ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na kusema kwamba amechoshwa juu ya maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, amechoshwa juu ya matusi ambayo yanatokana kwa mitandao hiyo ya kijamii na baadhi ya mashabiki juu ya mapenzi ya mwanae Zuchu pamoja na Diamondplatnumz. Sasa kitu ambacho anazungumza kwa bwana mkubwa Diamond na kumuomba ni kwamba endapo kama itatokea mwezi huu mtukufu Ramadhani umekwisha na Idi kuingia, alafu ila hawa hawatofunga ndoa, basi anamuomba Diamondplatnumz aache hizi rumors kwa mitandao ya kijamii na mtoto wake, kwa maana kwamba amekuwa akimdhalilisha kila siku mtoto wake kwa mitandao hiyo ya kijamii, baadhi ya mashabiki wakiwa wanamzungumzia vibaya kusema kwamba Zuchu amekuwa akijikomba komba kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz licha ya kuwa anadanganywa kila siku, na hata yeye mwenyewe pia amechoka kusemwa na baadhi ya mashabiki kusema kwamba wamekuwa wakiungana na Zuchu kumloga bwana mkubwa Diamondplatnumz ili aendelee kumpenda Zuchu, ili waendelee kuvuna mali za bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo kwa haya yote bwana, bibi Khadija Omar Kopa ameonyesha kwamba kama vile amechoshwa na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii na kusema kwamba kama bwana mkubwa Diamondplatnumz atashindwa kufunga ndoa Kweli na mwanadada Zuchu ambaye ni mwanae baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba siku ya Idi, basi anamuomba Diamondplatnumz aache kukejeli watu, lakini vile vile aache kutengeneza dhuluma za uongo kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba apunguze uongo ambao unafanya yeye anapata tabu pamoja na mtoto wake Zuchu, na itafikia hatua kama atashindikana yote, basi huenda akaenda kumchomoa pale Zuchu Wasafi, kwa sababu ifahamike kwamba Wasafi bana, Zuchu alipelekwa na mama yake, kwa maana kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa alienda kumwombea mwanae Zuchu kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz ili awe msanii wake pale Wasafi. Kwa hiyo ana uwezo na ana access ya kwenda kuterminate mkataba ambao ameufanya yeye na Diamond, kwa sababu Zuchu ni mtoto wake, kwa sababu amekuwa akidhalilika kila siku pale Wasafi, kwa maana kwamba imeonekana kama Diamond anatumia nyota ya mwanadada Zuchu kusafiria upepo wake, kwa maana kwamba hizi trending ambazo anaendelea nazo zinampa umaarufu sana bwana mkubwa Diamondplatnumz, ambaye hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana kwa mitandao ya kijamii kwamba ameyumba katika swala zima la muziki bwana. Kiukweli muziki kama vile umemkataa bwana mkubwa Diamondplatnumz kipindi hiki, na amekuwa ni mtu wa trending sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ili kuendeleza kukuza career ya muziki wake. Amekuwa ni mtu ambaye akiachia hit song sasa hivi haidumu kwa muda mrefu, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akisumbuliwa sana kwa mitandao ya kijamii especially YouTube na baadhi ya wasanii wa kawaida ikiwemo Nandy. Tuliona siku za hivi karibuni bana nyimbo ya Daya Nandy kiukweli ilikuwa imemsumbua sana ndugu yetu Diamond na nyimbo yake ya Mapozi, ambapo ilikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida kwa mkubwa Diamondplatnumz bana kusumbuliwa na Nandy huko YouTube. Kwa hiyo Diamond anatumia sana upepo wa mwanadada Zuchu ili kuendelea kutrendi, kujipa umaarufu. Kwa hiyo sasa huu umaarufu ambao anajipa yeye kiukweli unakuwa unaumiza baadhi ya watu, kwa maana kwamba watu wamekuwa wakizungumza sana mahusiano ya Diamond na Zuchu, kusema kwamba wamekuwa ni watu ambao kama vile wamechokwa sasa kwa mitandao ya kijamii kuzungumzwa wao tu kila siku, mpaka kufikia hatua sasa mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa naye pia kupokea maneno na vichambo mbalimbali kwa baadhi ya mashabiki kusema kwamba huenda ikawa labda wanashirikiana yeye na mwanae Zuchu kumloga Diamond ili waendelee kupata kipato. Lakini kingine wamesema kwamba wanaendekeza umaskini wao bana kujiweka kwa Diamond ili aweze kuwasaidia. Kwa hiyo haya yote ambayo yanaendelea kiukweli mama mzazi wa Zuchu bana Bibi Khadija Kopa ameonyeshwa kuchokwa juu ya hiki ambacho kinaendelea na kumtaka Diamondplatnumz endapo kama atashindwa kufunga kweli ndoa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwanae Zuchu, basi anaombwa amrudishe Zuchu nyumbani kwa mama mzazi wa Zuchu, kwa maana kwamba Wasafi itakuwa imemshinda, kwa sababu endapo kama ataendelea kuwa Wasafi basi Diamond ataendelea kutembelea upepo huyo huyo Zuchu wa kumuita mpenzi wake. Wao wamekuwa akizalilika kila siku, kwa maana kwamba amechoshwa juu ya hiki ambacho kinaendelea. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana, kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ndio ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa Jongo Media kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa ngula muziki ameondoka taarabu huko Zanzibar, amechoshwa na maneno kwa mitandao ya kijamii ya kusema kila siku juu ya mwanae kujipendekeza kwa bwana mkubwa Diamond. Kama Diamond atashindwa kufunga naye ndoa mwezi mtukufu Ramadhani, basi ataenda kumterminate mkataba pale Wasafi na Zuchu awe msanii huru bwana, asiwe wa Wasafi, kwa maana kwamba Diamond atakuwa anatembelea nyota zao. Nadhani kwamba hiki ambacho amezungumza mama mzazi wa Zuchu juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kumendesha mwanae Zuchu, nahisi kwamba ni kitu cha kweli kwamba Diamondplatnumz anapitia upepo wa Zuchu hivi sasa. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu kwamba mwisho update bana ndio update nyingine kazi zaidi ambazo kwa trend hapa Bio Media. Kitu cha naomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.